Wanandoa wengi wanafikiri ndoa raha, ndio maana wanaziandaa kwa mbwembwe, wanaweka masherehe makubwa, masuti ya gharama, makeki ya gharama, maukumbi ya gharama, sijui, kwa sababu wanafikiri wanachokiendea ni kitu rahisi, wanaenda kuenjoy. Kumbe ndoa sio kwenda kuenjoy, ingawa lengo la Mungu lilikuwa hilo, lakini ndoa unaenda kupambana na matatizo ya mtu. Huyo mtu inawezekana mvivu kupika, wewe ukapike; mvivu kufua, wewe ukafue; mvivu hivi, wewe ukamsaidie; mvivu kufanya hiki. Yaani mnakutana pale mtu mwenye matatizo. Kwa hiyo ni wito unaokwenda kupambana na mtu. Ndio maana watu wengi wanalalamika, wanasema mimi sikutarajia kupata mume wa hivi, sikutarajia kupata mke wa hivi, kwa sababu alitegemea kuishi na mtu soft, anakutana na mtu mgumu. Alitegemea kukutana na mtu mwenye lugha za baby, honey, sweetie, anakutana na mtu anasema wewe. Alitegemea akutane na mtu ambaye yani anaongea maneno rahisi, anashangaa anaongea nakutana na mtu mwenye maneno magumu. Lakini kwa sababu ndoa ni wito, kwa lazima ujue. Amen. Na hayo matatizo ni kama yafuatayo ambayo umeitwa kuyatatua. Amen.